CIA ilivyomtumia mwanamuziki Armstrong kumuua Patrice Lumumba Kongo. Sehemu ya 5. Patrice Emery Lumumba alihutubia kwa kusema,
Tulizoea matusi, dhihaka na vipigo asubuhi, mchana na usiku, kwa sababu sisi ni watu weusi. Tumeona ardhi yetu ikinajisiwa kwa sheria zilizopendelea wazungu na kuwabagua weusi. Hatujasahau kuwa sheria hazikuwa sawa kwa mweupe na mweusi, zilikuwa rafiki kwao na katili kwa wengine.
Baada ya kutoa hotuba ile, Lumumba alikwenda kukaa kwenye kiti chake huku akipongezwa kwa makofi na watu wengi waliokuwa wamehudhuria ukumbini pale, wakasimama na kushangilia. Mfalme Baudouin na wengine kutoka nje walipigwa na butwa na kughadhibika kutokana na maneno yake. Lumumba alipopita mbele ya mfalme huyo, alimwangalia na kumwambia,
sisi sio nyani wenu tena.
Kutokana na hotuba yake, Wabelgiji walimuona kama mwenye siasa za kikomunisti, ikaanza kutafuta namna ya kumwondoa madarakani na chama chake cha The Movement National Congress MNC, wakati huo yeye akiwa waziri mkuu. Hebu tuangalie mipango ya Ubelgiji kutaka kumwondoa madarakani. Ilisukwa vipi? Marekani ilihusikaje? Louis alitumika vipi?
We are going to show the world what the black man and women can do when he works in freedom. We are going to make of the Congo the center of the sun's radiance for all of Africa. We are going to keep watch over the lands of our country so that they truly profit her children.
Ubelgiji ilianza mikakati ya kuidhoofisha serikali ya Lumumba. Wakatuma ombi Uingereza kuwaomba wawasaidie kuandaa mpango wa kumwondoa madarakani. Viongozi wa serikali ya kikoloni nchini Kongo ikatuma taarifa Brussels, Ubelgiji, ikiomba msaada wa namna ya kumwondoa. Ilikuwa wakati ambao mataifa mengi yalikuwa makoloni ya Ubelgiji. Kulikuwa na vuguvugu la kudai uhuru. Kumbuka, ilikuwa siku chache baada ya Kwame Nkrumah wa Ghana kufanya mkutano na viongozi wa Afrika waliokuwa wameunda vyama vya ukombozi katika kuondoa ukoloni nchini mwao. Mmojawapo waliohudhuria mkutano huo alikuwa ni Patrice Lumumba, na ndio aliongoza maandamano kudai uhuru mpaka Mbelgiji akakubali kuipatia Kongo uhuru. Tatizo lilikuwa moja tu. Ubelgiji ilikubali kuipatia Kongo uhuru, lakini sio mamlaka kamili. Vile vile ilikataa kuachia jimbo la Katanga. Katanga lilikuwa jimbo tajiri lenye madini ya koden, almasi na hifadhi kubwa ya uranium, madini yanayotengeneza silaha za kiatomic, mfano mabomu ya nyuklia. Hata mabomu yaliyotumika kulipua miji ya Nagasaki na Hiroshima huko Japan mnamo mwaka 1945 yalitokea mgodi wa Shinkolobwe, Kongo. Taarifa zilipofika Ubelgiji, uliundwa mkakati. Haikutaka kuachia jimbo la Katanga. Ulitengenezwa mkakati na Moise Tshombe washirikiane ili Ubelgiji iendelee kubakia nchini Kongo. Wakaandaa maandamano yaliyoambatana na vitendo vya vurugu. Ikaonekana maafisa Ubelgiji wapo hatarini. Vikosi vikatumwa Katanga ili kutoa ulinzi kwa raia wao. Hata aliyekuwa mkuu wa vikosi vya Ubelgiji Katanga, Meja Guy Weber, alizuia askari kutoingilia maandamano. Mnamo Julai 11, 1960, Tshombe akajitangazia uhuru na rais wa Katanga. Mnamo Julai 17, 1960, Tshombe akamteua Meja Guy Weber kuwa mshauri wake wa masuala ya kijeshi. Ilipokamilika Julai 20, Meja Jean Marie Crevoca, kiongozi wa kijeshi Kongo, akatuma ripoti kwa Harold Daspremont, naibu waziri mkuu wa Ubelgiji, kuwa ameshapata sapoti. Ubelgiji imepokea ripoti, bado kukawa na ugumu. Tatizo ni joto la Cold War. Muda wowote inaweza kulipuka, na Urusi ilikuwa na nguvu kubwa sana kijeshi. Kwa kuwa nchi za Ujerumani, UK, Spain na Ufaransa zilikuwa zimeungana na mpango wao wa kuzalisha uranium zaidi ya 50%, ikaangukia kwao. Uingereza ndiyo alikuwa baba lao. Taarifa zikatumwa shirika la kijasusi la nchi za nje M16. Aliyezipokea ni mwanamama jasusi Daphne Margaret Sibel Desire Park, UK First Secretary in Congo mwaka 1959 hadi 1961, aka Queen of Spy, akiwa mjini Leopoldville, sasa ni Kinshasa. Daphne Spark amepokea taarifa akamfikishia bosi wake Meja Jenerali Howard Smith, mkuu wa masuala ya nje ofisi ya waziri mkuu. Akateta na waziri mkuu Maurice Harold Macmillan. Kipindi hicho ikaonekana wamwambie mshirika wao Marekani. Kwa nini walimtupia USA? Sababu kipindi hicho ndicho Marekani ilikuwa inapambana na Urusi. Kwa hiyo ilikuwa imeshaandaa ziara kibao kujitangaza na kujenga uhusiano na mataifa ya Afrika. Hivyo aliyekuwa na interest kubwa sana Kongo ni Marekani. Isitoshe bado alikuwa anachimba uranium Katanga. Kwa hiyo ujumbe ukatumwa, na mnamo Julai 21, 1960 mkurugenzi wa CIA Allen Dulles akaupokea, akafanya kikao kifupi cha siri na kaka yake John Foster Dulles aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Haikuwa rahisi kutekeleza wenyewe, ilibidi taarifa hizo wamfikishie rais. Mnamo Julai 23, 1960, Urusi karusha kombora angani, makombora mawili ambayo yaliitwa Pchelka na Mushka, na yalirushwa na kifaa kiitwacho Korabli, kisha kinarejea ardhini. Hili likaitia wasiwasi sana Marekani, ikaanza kuhisi tangazo la kuibuka vita ya tatu ya dunia. Jumatatu Julai 25, 1960, Washington DC, wiki ikiwa inaanza na pilika pilika zikiwa ndio zinaanza ndani ya ikulu ya White House kabla Rais Dwight Eisenhower hajaingia Oval Office. Iliripotiwa kuwepo wageni waliotaka kumwona rais very urgently kabla hajafanya kitu chochote. Rais Dwight alipata taarifa ile baada ya kuingia na aliishia kusema "Put that away." Hayo yalikuwa maneno ya kwanza kutamka kabla hajaingia Oval Office. Alisema hivyo baada ya kumuona mmoja wa wageni wake anatoa makaratasi kutoka kwenye briefcase iliyokuwa imebebwa na mmoja wapo. In short, huo ulikuwa mtindo wake pale anapotaka kuongea na mtu mambo ya siri nzito na akiwa hana mpango wa kuwashirikisha baraza la mawaziri au baraza la ulinzi. Dwight ndiyo rais anayetajwa kutekeleza misheni nyingi zaidi za kijasusi na zenye mafanikio makubwa akiwa madarakani. Baada ya utulivu kidogo, Dwight alianza kikao na wageni wake. Kikao hiki kilikuwa cha siri kubwa na kilihusisha washiriki watatu tu. Wageni hao walikuwa ni ndugu mtu na kaka yake, John Foster Dulles, waziri wa mambo ya nje, na Allen Dulles, mkurugenzi CIA. Dwight Eisenhower alikuwa na utaratibu wa kufanya mambo yake kwa siri sana na hakupenda kushirikisha misheni za kijasusi na timu kubwa ya Pentagon ama baraza la mawaziri. Hivyo mtindo huo alipenda kuutumia sana pale alipohisi akiwashirikisha hataungwa mkono. Hiyo ndiyo sababu aliamuru Allen Dulles arudishe makaratasi yake katika briefcase. Maazimio ya watu hao watatu katika kikao hicho, walikubaliana Marekani kutupilia mpango wa kumng'oa Rais Nasser wa Misri ili kumwondoa kwanza madarakani Patrice Lumumba. Mnamo Agosti 1, 1960, Rais Dwight alifanya kikao cha National Security Council na topic kuu ilikuwa Kongo. Marekani ilihofia makoloni ya Ubelgiji kuangukia mikononi ya Wasovieti. Maazimio yake ilikuwa ni kuizuia Urusi isije kuingia nchini humo. Ikapangwa Lumumba aondolewe madarakani. Taarifa ya kuuawa Lumumba badala ya kuondolewa tu katika utawala ikavuja Pentagon. Ikabidi sasa CIA iteuliwe kushughulikia ili taarifa ya rais kujihusisha isije kujulikana. Wakiwa wanasubiria UN, wakiwa bado wanajadiliana, kukatokea majaribio mawili yaliyoitwa Rum Punch na Mothor. Ikambidi Lumumba aombe msaada Umoja wa Mataifa. Jeshi la UN likatumwa, lakini hawakutaka kuingilia jimbo la Katanga. Kipindi hicho Dag Hammarskjöld ndiye aliyekuwa katibu mkuu wa UN. Kwa nini alizuia? Nitaeleza baadaye. Baada ya kuona UN haisaidii, akaomba msaada Umoja wa Kisovieti USSR. Kipindi hicho ilikuwa katikati ya Agosti. Mipango yao ya kutaka kutumia UN imzuie Lumumba asiingie katika mikono ya Wasovieti Ikawa imechelewa na imefeli. Lumumba akavunja mahusiano na UN na akatishia kuviondoa vikosi vyake nchini humo. Lawrence Delvin, CIA Chief Station Congo, akatuma taarifa Marekani kuwa wakomunisti na vikosi vya Wasovieti vilikuwa vinaingia Kongo kwa ndege na huenda wanaingiza silaha kimya kimya. Vita Kuu ya Tatu ikaanza kupamba moto, na safari hii ilikuwa inaenda kutokea barani Afrika ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Delvin alishauri ifanyike operesheni ya haraka sana kwa kutumia Waafrika wanaompinga ili kumwondoa madarakani. Hali imeshakuwa mbaya. Taarifa hii ikatumwa pia kwa Bronson Tweed, mkuu wa CIA Afrika aliyekuwa Central Africa. Akakubali, akasema anasubiri kibali kutoka State Department. Siku hiyo CIA ikaketi kikao cha dharura na wakuu wa National Security Council pamoja na Rais Dwight ili kujadili namna ya kumwondoa madarakani. Douglas Dillon alishauri wahakikishe Lumumba haondoi vikosi vya UN kwa sababu kwao itakuwa mbaya. Alisema,
The elimination of the UN will be a disaster. We should do everything we could to prevent. If the UN were forced out, we might be faced by a situation where the Soviets intervened by invitation of the Congo. He is a Soviet pay serving the Soviet Union purpose.
Dillon alisema changamoto ilikuwa kwa katibu mkuu UN Dag Hammarskjöld na Henry Cabot Lodge, balozi wa Marekani UN. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, Rais Dwight alisema,
The possibility of UN be forced out is simply inconceivable. We should keep the UN in the Congo even if we had to ask for European troops to do it. We should do so even if such action was used by the Soviets as a basis for starting a fight.
Rais Dwight Eisenhower alisema. Kikao kiliisha kwa Richard Bissell, CIA Deputy Director of Plan, kuachiwa majukumu na zikatengwa dola 100,000 kwa misheni hiyo. Siku mbili baadaye, Rais Kasavubu akaambiwa amue Lumumba, lakini alikataa kwa kusema kuwa
There is no other leader of sufficient stature to replace Lumumba.
Baadaye USA ilipokea taarifa kutoka kwa balozi wake nchini Kongo, Clare Timberlake, kwa watu 100 kutoka Czechoslovakia na USSR wameingia nchini humo. Jioni, balozi wa Marekani Ugiriki akatoa ripoti kuwa USSR iliomba ndege zake 10 kutua Ugiriki kujaza mafuta wakielekea Afrika. Hali ikazidi kuitia hofu Marekani kiasi ikaamua kufanya mipango yake haraka kabla Urusi haijaweka DRC mikononi mwake. Hapa ndipo Sidney Courtliard aka the CIA top scientist akaingia mchezoni. Lengo ni moja tu, kwenda kummaliza Patrice Lumumba. Hapa zikaandaliwa plani mbili, A na B. Itaendelea. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.